Inafaa kuheshimiwa.
Na sasa tugeukia masuala ya elimu. Taasisi ya elimu maalum yani KISE inasema mtaala wa umilisi wa CBC utatatua changamoto zinazowakabili walemavu nchini. Kulingana na mkurugenzi wa KISE Norman Kiogora, CBC ni baraka kwa wanafunzi nchini kwani inahusisha walimu ambao ni wataalamu katika kushughulikia watoto wenye mahitaji maalum. Walimu hawa hufanya uchunguzi wa mapema na tathmini ili kuwasaidia watoto kuelewa uwezo na vipaji vyao vya kipekee wanapokuwa. Akizungumza katika shule ya msingi ya Matu iliyopo Yatta, Kiogora amewataka wazazi wenye watoto wenye mahitaji maalum kuhakikisha wanahudhuria mikusanyiko ya kijamii ikiwa ni njia moja ya kukuza uhuru wao katika hatua za awali.
Before, the CSOs were assessing children from the community, either in their vehicles or in small rooms. But in this school, there was a room that was given out to be used as a resource center, assessment resource center. And through funding from CBM and BMZ, through ADDA, it was found necessary to buy equipment that would be used here, very basic equipment.
Previously, learners or children born with special needs were looked upon as outcasts in the society. And if you are in the Nigerian setting, those who have read their books, those children were supposed to be taken to the evil forest. I think you know that. But here, things have changed. These learners or these children have been incorporated in our schools and they are learning like any other child because there's something they can do.